Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wallahi katika siku nimefurahi katika maisha yangu ni siku nilipoona viongozi waliopo wakanyanyua viongozi watarajiwa kwa furaha na upendo. Mungu awabariki viongozi wetu. Hili sio jambo rahisi sana kuliona. Sisi ni watu tunatembea sehemu nyingi. Hili ni jambo kubwa watu wa Shinyanga mmepata, kuwa na viongozi wenye moyo, mapenzi na kufikiria mustakbal na kuwaweka vijana kwenye sehemu ya maandalizi wakiwa wanaongoza, na wao viongozi waliopo wakiwa wanaona. Inawasaidia kujua kwamba nani ni nani na yale tunayoyatarajia yatakuwa namna gani. Mungu awabariki viongozi wetu na Mungu awabariki viongozi waandamizi nyote. Mungu akubarikini. Amin. Kwa hakika nilikuwa namwambia baba yangu Mzee Darweshi kwamba tumekwenda leo Majengo, kizungu wanasema surprise, kwa Kiarabu wanasema kwamba mufaja, lakini acha niweke wazi lengo la safari yetu na baba, na ni muasisi ni baba Mzee Darweshi. Tumekuja kumzuru baba yetu marehemu shekhe wetu Shekhe Issa Shaaban Simba. Ndio tu kikuu katika safari hii, kwa kukumbuka kwamba vile vile hivi karibuni mmefanya hauli yake. Mungu akubarikini nyote mlioshiriki kwenye hilo jambo la kumrehemu mzee wetu. Na sisi lengo kuu na baba ni kumzuru shekhe, na hii ni sehemu katika nani, katika haya mambo.
Amini, naomba usimame hapo katikati. Uigize kidogo.
Kwa kifupi sana, kaifa yastakbilu almuslim shahru Ramadhan, vipi Muislamu anaupokea mwezi wa Ramadhani? Ndugu zangu, niwaambie, ukikosea kwenye mapokezi ni vigumu sana kama unaweza ukafanya vizuri. Yaani unapokosea itifaki ya mapokezi kwamba huo mwezi wa Ramadhani unaupokeaje? Kwa mfano tukwambia bwana, Ramadhani imekaribia, umejiandaa vipi? Kwanza sikia, je, una mambo unayoyasema unasemaje? Kwa kweli nashukuru nimeandaa mchele na sukari. Yaani wewe unazungumza kula tu, hauzungumzi habari inayokwenda na roho na moyo, huzungumzi mambo hayo. Haki ya Mungu. Na hawa mashehe wanapata taabu kila ikija Ramadhani. Unajua mashehe wanaulizwaje? Kila shehe zidi wanaulizwaje? Na shehe Musa wanauliza, shehe, naomba kuuliza. Haya, uliza Muislamu mwenzangu, kama naishi na mwanamke bila ndoa, je, akinipikia uji unasihi? Yaani wewe unauliza uhalali wa uji tu, huulizi uhalali wa mpika uji. Kumbe mtoto wa watu unampenda, si umuoe tu, kwani kuna matatizo gani mpaka useme bwana, sasa ndugu yangu, yani kwa kweli imekuja Ramadhani, rudi nyumbani, halafu ikisha Ramadhani tutaendelea. Tambua kwa kifupi sana kwamba miongoni mwa maombi muhimu sana ambao walikuwa wanaomba waja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ni kusema kwamba Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tubariki katika Rajab na katika Shaabani na utufikishe. Yaani hiyo ndiyo shauku ya Muislamu, bulugh shahri Ramadhan, Kujaliwa na Mungu kuufikia mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kwa kifupi ni fursa gani? Wanawachuoni wanasema kwamba ni safhatun jadidatun bayda liislahi baina al-abdi wa rabbih. Mwezi wa Ramadhani ni ukurasa mwingine mpya ambao mja amepewa asajili mambo mazuri ya mahusiano baina yake yeye na Mola wake. Sasa kama umekosea tangu mapokezi kaka, yaani tangu mapokezi unajua kwamba naenda kufanya vunja jungu. Yaani kana kwamba unaenda kumwambia shetani hivi, kwa kweli shetani nitakumisi sana mwezi wa Ramadhani. Yaani kwa hivyo acha tu tuagane, acha hii Ramadhani ishe, ikiisha tena utarudi. Maandalizi, yaani namna Muislamu anavyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kumbe yale yani kilicholengwa na Mungu. Mmemsikia khatibu alivyosema juu ya ile hadithi kwamba man lam yada qawla zur wala amila biha falaysa lillahi hajatun an yatruka ta'amuhu wa sharabuhu, yoyote ambaye hataacha kutumia maneno ya uzushi, mambo ya uongo, maneno ya fitna, Mungu hana haja aache chakula chake na kinywaji chake. Kumbe ina maana hii saumu yani si adhabu tu ya kuacha kula na kunywa na kustarehe na mke. Yani saumu kumbe imekuja kutuandaa maandalizi maalumu ya tabia njema zilizo baina ya mja na Mola wake na baina ya mja na viumbe wenzake. Mwangalie, acha niseme kwa mukhtasari tumalize. Mwangalie Muislamu anavyokuwa mwezi wa Ramadhani, haki ya Mungu. Idha umira bil akli akal, wa idha umira bil imsak amsak. Yani angalia Muislamu anavyokuwa mwezi wa Ramadhani, akiambiwa na Mola wake kwamba wa atimu siyama ila layl, tekelezeni saumu mpaka usiku. Taraka al-akli wa shurb, anaacha kula, anaacha kunywa, imtithalan li amri llah, akiwa anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Ikifika jioni, Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana al-khaytu al-abyad min khayti al-aswad min al-fajr, kuleni na kunyweni mpaka itakapodhihirika ile alfajiri. Unaona, akala wa shariba imtithalan li amrillah. Yani akiambiwa hivi kula na kunywa jioni, anakula anakunywa akiwa anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Acheni kula na kunywa, anaacha kula na ana. Kwa hiyo hii Ramadhani ni maandalizi kwamba Muislamu anatakiwa awe ni yule aliye na hizi sifa kwamba khawfu min aljalil wal amali bitanzil waridha bilqalil walistidadi liyaumi rahim. Awe hivyo, amuogope Mungu, ayafanyie kazi maandiko na aweze kuridhika na kile alichopewa na Mwenyezi Mungu na ajiandae katika siku ambayo ya kuondoka. Sasa huwa tunashangaa, yani hii Ramadhani ajabu. Yani ukiona namna sisi tunavyokwenda kinyume na hadithi. Bwana Mtume amesema innamal a'malu bikhawatimiha, hakika amali zote Mungu anaangalia umemaliza vipi. Kaka, hata mechi kama bado mko draw, unaweza kushangilia kama mmeshinda. Hujawahi kuona timu inafungwa goli kwenye injury time? Wow! Mpira umekwisha. Unarudisha saa ngapi hilo goli? Jamani, mmenielewa? Kwa hiyo kumbe hata mechi ni mpaka filimbi ya mwisho. Ziko timu wanaweza kurudisha hata goli tatu.
Wanarudisha tatu chapu na wanapiga ya nne mpaka mnasema kwa kweli sisi kwa ball position tulikuwa wazuri. Sawa, kwa ball position tulikuwa wazuri, lakini je, mechi mmeshinda? Jamani, tunaelewana? Najua tukisema hivi tutaelewana vizuri zaidi. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Sisi tunakwenda kinyume. Ukija mwezi wa Ramadhani, mashaallah, tunajaa kwa wingi msikitini hadi raha. Bwana, kila siku zinapozidi kwenda tunazidi kufanyaje? Kupungua. Likija tena kumi lile la mwisho ambalo ndani yake lina ule usiku, usiku ambao Mungu ameutaja katika Dukhani, ameuita Lailatul Mubarak. Kwenye Suratul Qadri ameuita Lailatul Qadri. Haki ya Mungu. Sisi ndio tunaanza kupungua wakati Mtume akusema innamal a'malu biawailiha, wala Mtume amesema innamal a'malu bikhawatimiha, yaani amali Mungu anaangalia unamalizaje, saa ya kumaliza, je, umemaliza vizuri? Sasa sisi tunakosea tangu kwenye mapokezi tunakosea, yaani unaupokea mwezi wa Ramadhani katika mambo asiyoyapenda nani? Mungu. Alafu saa ya kumaliza unamaliza katika uzembe ambao asioupenda Mungu. Yaani unapoteza fursa ambayo ya ule usiku. Hebu piga hesabu, tusomeni pamoja ili tumalize haya mawaidha. Ile inaanza nao fi Lailatul Qadr, tusomeni pamoja. Bismillah, kwa sauti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Imebidi Mungu apige hesabu. Imebidi Mungu apige. Hata sisi kwenye maisha kaka, unaweza kufanya biashara bila kupiga hesabu kwamba nanunua shilingi ngapi, nauza shilingi ngapi. Je, hii biashara hii ina faida kiasi gani? Hii kaka inalipa zaidi, nitafanya hivyo. Sasa Mungu katupigia hesabu kwenye hii sura, amepiga hesabu kwenye Laila. Laila masaa 12 khairu min alfi shahr. Laila masaa 12. Yani wewe ukipiga ibada kwenye usiku huo, usiku huo unakuachia kwenye mizani ya mema yako thawabu za miaka 83 na miezi 4. Naomba hapa sasa hivi wanyanyue mkono watu walio na miaka 83. Wenye miaka 83 wanyanyue mikono. Sasa wewe umepewa ofa ya usiku mmoja uandikiwe thawabu zinazolingana na kufanya ibada miaka 83. Sasa ngojeni niwaambieni mahala tunaposhangaana. Unaonaje kwa mfano usiku saa 8:30 inacheza mechi baina ya Brazil na Argentina, au imeamua Yanga na Simba zitacheza wakati huo, alafu aonekane mtu kalala. Wale wapenzi wa mpira wakimwangalia yule wanamuonaje? Anacheza Messi, unalala. Sasa hivyo hivyo na wapenzi wa Allah huwa wanakushangaa wewe unapolala katika usiku wa 21, 23, 25 au 27. Unaangalia movie katika usiku ambao tanazzalu almalaikatu wa arruh, Wanateremka malaika, yani hadhihi ziyaratu samawiyati allati laha maana wa laha maghza, yani ujumbe wa ugeni rasmi kutoka mbinguni ukiwa unaongozwa na mkuu wa malaika. Na kwa taarifa yako, huwa kule wakienda, unajua wanatamka kwa data kabisa, Mwenyezi Mungu, mja wako Amiri Lulu katika usiku yeye anamshangilia Mayele. Lakini mwaka jana tulimkuta anasema kwamba nastaghfirullah, astaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Mwenyezi Mungu, tumemkuta mja wako anakutaja kwenye orodha, unaandikwa kwamba mambo yako ubarikiwe, mazito yako yakunjuliwe, kila kitu kikunjuliwe, wewe unapoteza yani golden chance. Huo ni usiku ambao yawezekana hautaweza kuupata katika maisha yako yote. Yani ufanye ibada ambayo itakuachia wewe kwenye mema, kwenye daftari la mema yako mambo malipo ya miaka 83 takriban na miezi 4. Jamani, je, inshallah tumejiandaa vizuri kuipokea Ramadhani? Semeni inshallah. Inshallah. Kisha ikisha Ramadhani kaa kapiga hesabu. Mbona kule kwenye hela ya biashara unapiga vizuri hesabu, azee uko vizuri kweli kimahesabu. Ila hii Ramadhani mbona ikisha uhesabu hivi kwamba nimejaliwa kufunga mimi katika uhai wangu miaka 25. Je, takwa niliyo nayo inakubaliana na Ramadhani za miaka 25? Au shetani anakupiga goli tangu siku ya Idi? Unaonaje wewe kama mna timu yenu inaingia kambini, inachukua zoezi, ikiweka tu unali go mnapigwa. Sasa nini maana ya kuweka kambi kama tunaingia tu tunafungwa? Sasa na nyinyi maana ya kufunga saumu Ramadhani, kisha inafika siku ya Idi tu unasikia kwamba amelewa, amepigana na mwenzake kwa ajili ya mwanamke. Hivi tunavyozungumza yuko ndani. Kwa hiyo huyu shetani mwekeeni off. Shetani mwekeeni. Nauliza hivi, kama kwenye switch pale, kama umeme ulikatika, ukiweka off, umeme ukirudi utaingia kwenye system. Na lakini kama uliweka on, umeme ulikuwa haupo, ukirudi je, umeme utafanyaje? Sasa na nyie shetani mwekeeni off. Akifungwa kama ilivyo hadithi, akirudi kaka anakuta wewe ni mwingine. Na wale wenzako unaokunywa nao pombe, ukiacha kunywa pombe wanasema ah, nguvu ya soda hiyo kaka. Atarudi tu huyo. Kaka, kama tatizo ni hela tutakununulia. Ndio maana kila mwaka, hamjawahi kuona viongozi, kila mwaka kuna baadhi ya watu waliojaliwa kuendelea na ibada baada ya Ramadhani kuisha. Huwa hamuoni? Huwa hamuoni kwamba alhamdulillah, huyu bwana mwaka jana tulibaki na watu watano ambao waliendelea, mwaka huu tumebaki na watu fulani, wengine yaani shetani mwekee hofu kwamba mimi basi naomba Mungu fanya nini? Na kule kuacha kwako mwezi wa Ramadhani pombe, kwanza tunakupa hongera kwamba umeheshimu, lakini hicho ni kigezo kwamba kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, mbona nimeweza kuacha? Unajua vijiwe vingi vya pombe huwa vinapoteza wateja mwezi wa Ramadhani.
Niliwahi kusikia siku moja ndani ya gari kina dada fulani wanasema, aisee, yani kwa kweli hii Ramadhani, yani kama huyo Mungu tungekuwa tunaweza kumfikia, yani badala mwezi mzima bora tu hata ingekuwa wiki moja, maana biashara, yani wateja wako msikitini. Jamani, mnaelewa hiyo habari? Ni inna lillahi. Basi naomba niishie hapa, nimuombe baba aje atuombee dua. Tumekusudia kumzuru baba yetu marehemu shekhe wetu Sheikh Issa Shaaban Simba, yeye pamoja na nyinyi nyote watu hapa. Mwenyezi Mungu akurehemeeni maiti wenu. Baba, mimi nimemaliza inshallah.